Guys, it's Mungai Eve, we back again. Leo niko na Ngozih Mdas Mras.
Bana,
Yeah, we've seen him before, tumemwona kwa previous videos. Seems huyu kijana wetu ako na issue na Kappy, I don't know, maybe anataka kuomoka. Juu I've realized hii industry ni ngumu kutoka, wasanii wanatafuta every mean watoke. So I want to know huyu kijana kama amekosa tu njia ya kuomoka ama it's true they have an issue maybe there before. So Ngozih Mdas Mras, si tupigie freestyle moja, nilisikia unaroga kuroga.
bana, bana, tunawaroga na sisi wachai, tunaonyeshaje ati cheki we muoga, unapitia mchawi ndo ujue kuroga, anakupiga dumba ati sasa wewe oga, lakini bado ligi yako ni ya mboga. Mimi kama sembe na kuonesha ingia gym, pali utahepa na njaro za kupiga sim, tukipata na studi una hema hema, mimi wakijazi kangani kitema tema, design ya Diamond ninatetema, yani kama vile generator na jumisi dingo sita kupiga ngeta, ndakurumia nikupige mia usake feya usiwai rudi heya, and if you dare nani stop cheki okay, kama odijo mimi mode wewe stude na kudunga pano, fanya fasta uoshe daro na ulipe karo, sikutichi bure jue si karo bana.
Oh, that's a good one. So nikikuuliza from the previous video, so what happened between wewe na Kappy?
Akapi unasikia mi hadi sikuwa na mambo na yeye, unacheki ni ile design tu wenyewe kijana tulikuwa kimoja, tunatembea hadi mtaa huko hivo coach, anakama najua mayad. Sasa jo tukaamua wenyewe juu si ni mabrathe, tuingie tu tupige shughuli pale hivo studio, unacheki. Studio ya kwanza jo tukaingia, producer akamblin akafanya mastering udu, unaona. Kabidi tena tumerudi tena studio ingine huku hivi umo tena kwa Dr. Benny on the beat bana, big up. Akafanya doba vifaini, ikafanywa mastering ikakuwa BA, unaona. Tena tukaenda kwa Dagido Arts akatupigia video pale hivo.
So hizi ngoma mlikuwa mnafanya kama collab, mlikuwa mnafanya pamoja na Kappy ama?
Ngoma ya kwanza jo nilikam na yangu, nikamwonyesha tuingie studio tukapiga mtu mbili. Kani mbaya ni mbaya. Sasa jo tukaingia studio tukawakilisha tukapiga hadi video, unaona. Nikamwonyesha yenyewe the man juu yenyewe jo inafaa jo inaingia pale mtandao, we fanya aje, isunde pale mtandao at Kappy Ofi.
Okay, so mkianzana na Kappy, yeye alikuwa much far maybe kuliko ama mbona ulidecide ngoma iwekwe kwa YouTube channel yake na sio yako?
Unasikia hiyo time yenyewe mi nilikuwa na mbogi yangu bado pale hivo Maniacs Entertainment hapo hivo mtandao. Najua yenyewe kijana alikuwa amelia yenyewe mi niko na YouTube channel na nadai kufungua. Ikabaki jo nimemuonyesha yenyewe ngoma tutapiga na yeye tugharamie nusu nusu. Tuweke hapo hivo mtandao ya.
Yeah. Oh. Kwa hivyo yeye alikuwa anafungua YouTube channel hiyo time. That's why ulimruhusu aweke ngoma yako at least akifungua channel hii.
Hadi alikuwa ameweka. Tulipiga hadi bado ingine na Kappy, mimi Ngozih Mdas na Kijiko, bado ni kiaudio ilikuwa hadi ishafika hadi 20K inajiita bangi. Hiyo pia sijui alijifanya mtamu aje ikabaki ameidelete bana jo.
Oh, so hii beef inatoka juu alidelete ngoma zenu.
Jo, mi nashangaa ni jo, mi nashangaa ni kwa nini alidelete, na si hata tulikuwa na maneno na yeye, unaona.
Alidelete kazi zenu.
Sijui ni kaa ni wivu ama aliona ataoshwa mistari, unaona. Ikabaki tu amecheza ndogo, lakini mi namuonene shana je. Wene kunu jabibana haya utajunu asini sini wabana haya sana hawa.
Okay. After yeye kudelete ngoma zenu and everything, ushawahi try kumreach maybe muulize Kappy, ai bro, ni nini iliendelea, what happened? Ushawahi mreach umuulize?
Sasa unasikia ni ile jo yenyewe mi nilijijazia juu. Unasikia ile time alidelete, nilikuwa nimepost cypher yetu ya Korogocho Massive pale hivyo, ulizia ulizia pengine ushaitusikia. Nilikuwa nimeipost sasa Sijui kaa aliona amepigwa diss juu mi niliimba aje ati sina teke ya kutoa ngoma.
Mm.
Hiyo ngoma kwanza nataka ikuwe noma. Basi noma hicha zangu hadi kwa maboma. Kwa maboma mistari zangu uanze kusoma. Cheki juu beat you are free, mi niingia na style nikiziunganisha inakuwa freestyle. Umebatisha kuomoka unajichocha na ile yangu ya Gikomba ndo uliniomba. Nini hiyo si nguo, unajifanya legend na umeroga mwaka moja. Wacha umbleina watu huomoka kimoja, unaona.
Mm.
Sasa sijui hapo aliona ni kama amekula diss, unaona.
Mm.
Juu after hiyo cypher ndo ana delete ngoma zote tumepiga na yeye, unaona.
Mm.
Hiyo design tu.
Oh, so that's what happened.
Hiyo ndo kitu ilifanyika jo, lakini mi namuonyesha bado hii industry bado ni yetu, si ati ni ya mtu, unaona.
Mm.
Asione ati amekula mafollowers, aone ni kama ako peke yake, unaona. Njia ni mingi za kuzidi bado. Sasa akae tu rada tu, vitu mbaya zinakuwa bado pale hivyo mtandao. To the top bado mpimie hapo hivyo YouTube.
Okay, lakini we wouldn't blame him a lot. Maybe ni management yake ili decide waondoe hizo ngoma since you are not together anymore. Maybe ni management, we never know.
Yenyewe mi hadi ka naweza sema ni management.
Mm. Bado hakufanya fiti.
Wote hiyo si fine jo, wote ni kaa tu wote ni watiaji basi.
Mm.
Lakini mi naweza sema yeye ndio mtiaji juu anaona ni kama amezidi peke yake.
Mm.
Juu hadi ukiangalia wale wasanii wamemake it yenyewe unapatanga ameanza zero, unaona.
Mm.
Na ukiangalia yenyewe back yake bado huwezi niambia ati amedharau zile ngoma ameanza nazo, unaona. Ni ngoma tu lazima azirespect. Sasa jo hiyo ni kama underation manze.
So ungependa kumwambia nini?
Mi yenyewe naweza muonyesha tu aje. Atulize boli juu yenyewe bana do hii ni industry ni yene tu sana hawa. Na bana dakama na unaeza ene kabini sini si tunakunu la skunuma. Hivyo tu. Na kama hajashikanisha atajichapia tu.
Mm. Okay, so far kuna hizo mistari zenye nilisikia hapo mbeleni. Okay, kuna kaukweli mahali kwa hizo mistari zenye ilikuwa ni kama diss track kwa Kappy.
Si unajua ni ile
Ama ni mistari? Mm.
bana we.
Mm.
Sasa unasikia ni ile kwa ile dobo wamepiga hapo na Dimore ati woza tuko locked. Mi sasa mi nawaonyesha tu wenyewe ni diss, nawaonyesha wanalia wako locked, hatuwafungulii, si ndo tuna makii, kwanza ni ma VP.
Mm.
Ngozi mi ndazidi kuzunda hiyo kifuli, yo, una delete ngoma, tomba, una haya mdomo kaya. Kani mbaya ni mbaya na kani mbaya si ni mbaya. Leo skoma dawa nimejipin mabawa juu niko high. Mistari zako buda nilisikia zimedai. Wa si uhide juu Mr. Skin akicome back daily mtalia mkisuck blood juu mi mhard. Iyo gedhanda kuara nikikucheka we kijana wa maswara malaana sister yako pia unadara kujichocha na look na ndani umeparara. In fact ulinyoa hadi kipara. Life yako siku hizi yuwa na mandrama. Alinyoa hadi kipara sasa sijui hivyo tu.
Mm. We, so far umepanga hii beef itafika wapi? Itaenda mpaka wapi?
Mi yenyewe hadi sina beef na yeye. Mi yenyewe kitu nataka kumuonyesha, mi hata si ati naweza mtrace juu yenyewe bado ule ni mtoi wa mathe, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Mi yenyewe siwezi mtrace tu. Mi yenyewe mi najitambua bado mbogi yangu huko hadi mlitembea bado si mnamesea.
Mm.
Tuko wengi na lazima tutoke wote, si ati mtu ajisikie ati amefika.
Mm.
Bado njia ni refu na bado pale umefika unasikia bado kukuwaga na mlima ingine.
Mm.
Lazima upande jo. Na mi yenyewe si ati hata niko na beef na yeye, ni vile tu yenyewe kitu yenyewe ikitoka kwa roho yenyewe imetoka. Acha tuitoe tu ibaki.
Mm.
Na si ati nadai kuomoka na yeye, lakini acha ukweli jo ichapi.
Julikane.
Ijulikane tu.
Oh. Lakini kwa hivyo wewe una issue na yeye.
Mi sina mambo.
What if I come up later aseme maybe mnaweza fanya project na yeye, unaweza kubali?
Sasa labda yeye ndo anitrace juu yenyewe pia mimi mi yenyewe pia mi nimemtrace sana. Yeye pia anitrace sasa.
Kwa hivyo wewe akakutrace huwezi kuwa na issue. Unaweza fanya kazi pamoja.
Mi yenyewe siwezi kuwa na issue, acha tu nikuambie. Mi sina beef, yeye labda yeye ndo alijijazia, akaona ameomoka na si ati anatembea juu ya hewa.
Mm.
Juu yenyewe bado si wote tunatembea kwa ground jo, jo.
Oh. Okay, that's nice. Okay, tukimalizia malizia, maybe unaweza tupigia mistari, tuambie place tunaweza pata ngoma yako. Yeah, and everything.
Bana.
Mistari bado ati ae, natoka fae, ukileta kujua unakula flae, sae, niko na ndae, ulidhani sitafika unastuka gae, wa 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 na wateka, kwa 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 mikeka, e, i, e, e, i, cheki, navaa mitumba unavaa anga za duka, nikikukumba unanifungulia duka, iko wazi na sijadunga ma open, taka viazi tabaki unchore 7, hen, undai hadi kuku, 10, sikia bei najishuku, hiyo design tu.
Okay, tunaweza pata wapi ngoma zako?
Ngoma zangu hapo ukiingia hapo YouTube, Ngozih Mdas bado, FB ukiingia unanipata bado Ngozih Mdas. IG ni huko gajo nimelalisha juu wenyewe mabandule jo ngori, lakini bado tuko tu ndani yenye bado ukinigutua tu unaweza nipata tu hapo hivo.
Okay, so ungependa kuambia nini watu hapa nje? Maybe wasanii upcoming kama wewe and the youth as a whole.
Mi yenyewe watu tu naeza waambia wenye wanakaa manze, hii kitu wenyewe mtu aanzangi akikuwa mbaya, hadi mwalimu ndo akuwe mwalimu bado, lazima apitie ndio akuwe mwalimu, lazima apitie pitie ma teaching. Sasa hadi wewe ukiwa mwalimu ndo unaweza funza hao wengi, na hii kitu yenyewe hainanga mwisho, hadi mwenye ako hapo chini mwenye unamuunderrate bado, kuna vile tu atakuja tu kuzidi tu far tu. Sasa hii game tu haidai mbio na haidai pupa, inadai tu juu ya kesho hatujui jo, saja tu ndo anatupanga manze.
Yeah. Okay, Ngozih Mdas Mras, tumefurahia kusikia kutoka kwako leo. It's been an amazing session.
Bana.
So guys, subscribe to my YouTube channel and also to his YouTube channel. Till next time.
Bana. Kweli Ngozih Mdas.